Wanaotuhumiwa kuhusika na tukio la ujambazi lililotokea hivi karibuni katika Chuo Kikuu cha Sebastian Kolowa SEKOM mkoani Tanga wameuawa na jeshi la polisi katika operesheni maalum inayofanywa na jeshi hilo.
Tukio hilo limetokea katika msitu wa Mlima Mafi uliopo wilayani Korogwe. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Betha Mwambela kutoka Tanga.
Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kamanda wa polisi mkoa wa Tanga Benedict Wakulyamba ameelezea namna askari walivyofanikiwa katika kuwakabili majambazi hao.
Wakati polisi wamefika kwenye eneo lile na kuanza operation, jambazi huyo alikurupuka kutoka kwenye kichaka mahali alikuwa amejificha akiwa na hand grenade mkononi. Hand grenade ni silaha ya kujihami au silaha ya kushambulia ambayo naomba niionyeshe. Akiwa na hii silaha hand grenade, alipojaribu kuwarushia askari, kwa bahati nzuri askari waliweza kumwahi na akaweza kupigwa risasi ambayo ilipelekea mauti yake.
Wakiwa bado katika operesheni hiyo, wamefanikiwa kukamata vitu mbalimbali vilivyokuwa vimefichwa na majambazi hao katika msitu huo, ambavyo ni bomu la kurusha kwa mkono maarufu kwa jina la guruneti, milipuko ya mabomu 11, mabomu 11, risasi za shotgun 60, vifaa vya mawasiliano zikiwemo redio na simu, mapanga, visu, sola moja, tochi pamoja na vocha za simu na simu nne za mkononi ambazo kwa jumla zikiwa na thamani ya shilingi milioni 14. Aidha, kamanda Wakulyamba ametoa wito kwa wakazi wote wa mkoa wa Tanga kusalimisha silaha zote wanazozimiliki kinyume na utaratibu.
Kutoa wito kwa wananchi wote wanaomiliki silaha isivyo halali, wanaomiliki silaha kinyume cha sheria, wazisalimishe. Wakizisalimisha kwa amani, sina ugomvi nao, lakini wakitaka tuzifuate mahali zilipo walipozificha, nitakuwa na ugomvi nao.
Nikiripoti kutoka Tanga, naitwa Betha Mwambela wa TBC.